Mapigano makali kati ya wanajeshi wa Israel na wapiganaji wa Hamas yamesababisha maelfu ya watu kunasa katika mahospitali ya Gaza leo Jumapili. Takwimu rasmi za serikali zinaonyesha takriban watu milioni 5 wamelazimika kuyakimbia makazi yao nchini Ukraine na kuelekea kwenye maeneo mengine ya nchi hiyo kufuatia miaka kadhaa ya mashambulizi ya Urusi. Na Umoja wa Mataifa na madaktari wa Sudan wamesema wanamgambo wa kundi la RSF na washirika wao makundi ya wanamgambo wa Kiarabu wamewaua zaidi ya watu 800 katika jimbo la Darfur. Habari kamili. Ukanda wa Gaza. Mapigano makali kati ya wanajeshi wa Israel na wapiganaji wa Hamas yamesababisha maelfu ya watu kunasa katika mahospitali ya Gaza leo Jumapili, huku madaktari na wafanyakazi wa mashirika ya misaada wakionya kwamba wagonjwa watakufa ndani ya mahospitali hayo ikiwa mapigano hayatositishwa. Picha za shirika la habari la AFP zimeonyesha namna makombora yanavyovurumishwa dhidi ya mji wa Gaza. Shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka limeonya leo kwamba mahospitali yatageuka kuwa majumba ya kuhifadhi maiti ikiwa vita havitositishwa. Mkurugenzi wa hospitali kubwa kabisa Gaza hii ya Al-Shifa, Mohamed Abu Salmia, amesema hospitali hiyo imezingirwa kila upande na mashambulio ya mabomu yanaendelea katika maeneo ya karibu. Jeshi la Israel limesema liko tayari kuwahamisha watoto wachanga kutoka hospitali hiyo hii leo. Tayari watoto wachanga wawili wameshakufa na wengine wengi wako hatarini baada ya hospitali kuishiwa mafuta wakati mapigano makali yakiendelea kwenye eneo hilo. Na shirika la afya duniani WHO limesema limepoteza mawasiliano na wafanyakazi wa hospitali hiyo ya Al-Shifa. London. Maandamano makubwa ya kuwaunga mkono wa Palestina yalishuhudiwa jana Jumamosi mjini London nchini Uingereza, ambako maelfu walijitokeza kupaza sauti ya kutaka Israel isitishe vita dhidi ya Gaza. Waziri Mkuu Rishi Sunak alilaani maandamano hayo akiyataja kuwa ni ya wenye siasa kali na wanaoliunga mkono kundi la Hamas. Waziri mkuu huyo wa Uingereza ambaye amekataa kuunga mkono mwito wa kuitaka Israel isitishe vita vyake na Hamas amesema uhalifu wa aina yoyote unapaswa kukabiliwa kisheria kwa nguvu zote. Maandamano hayo ya jana mjini London yaliyoandaliwa na muungano wanaopinga vita ndio makubwa zaidi kuwahi kuonekana katika jiji hilo tangu kundi la Hamas lilipoivamia Israel na kuua zaidi ya watu 1400 na kuwachukua mateka kiasi ya wengine 200 mnamo Oktoba 7 kwa mujibu wa Israel. Polisi ya London imekadiria kwamba watu 300,000 walishiriki maandamano hayo. Kiev. Takriban watu milioni 5 wamelazimika kuyakimbia makazi yao nchini Ukraine na kuelekea kwenye maeneo mengine ya nchi hiyo kufuatia miaka kadhaa ya mashambulizi ya Urusi. Hayo ni kwa mujibu wa takwimu rasmi za nchi hiyo. Makamu waziri mkuu anayehusika na masuala ya wakimbizi Irina Vereshchuk amesema kwamba kuna wakimbizi milioni 4.9 wa ndani waliosajiliwa huku kiasi ya milioni 3.6 wakiwa wamekimbilia katika maeneo mbalimbali ya nchi tangu uvamizi wa Urusi Februari mwaka 2022. Kabla ya uvamizi huo, mapigano ya miaka kadhaa katika jimbo la Donbas mashariki mwa Ukraine yalikuwa tayari yameshasababisha zaidi ya watu milioni 1 kuwa wakimbizi wa ndani tangu mwaka 2014. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa za hivi karibuni, takriban wa Ukraine milioni 6.2 wamekimbilia nchi za nje ama kwa muda au kubakia kabisa walikokimbilia.